Ila ajali ile sikuwa na taarifa ya kwamba utapata tatizo.
Haukupewa taarifa.
Yeah. Kwa nikapata ajali. Ajali ile nikawa nimegonga mtu ila hakufa.
Okay.
Kwa ili nipelekea kusitisha kwanza kazi. Lakini hapo mimi kila siku natakiwa nilipe 10,000 kwa tajiri.
Okay.
Kwa mkataba bado mpya kabisa, kwanza hata hatujaaminiana, nikaanza kuleta maelezo. Mara kuisingizia pikipiki iliharibika, maana pikipiki ile haikuwa mpya. Ya, ilikuwa na mapungufu yake. Kwa yule ndugu naye hakuwa na shida. Kaa tumelewa. Kwa ilikaa kama wiki nzima ninakuwa naendeshea pembeni, sipiti yale maeneo.
Yeah. Okay.
Yeah. Maana yule mtu aliumia. Kwa tukaendelea, nikaendelea sasa nikiwa kama kwenye wiki ya pili mwezi huo huo. Nikaanza kupita sasa, nikaanza kupita maeneo yale, napeleleza, naambiwa yule mtu aliumia, ila tunasikia alipelekwa hospitali, ameshatoka hospitali, yuko nyumbani, anaendelea vizuri. Basi tumeenda, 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 tumefanya hivyo. Mwezi wa 7 nakumbuka kama sikosei, ilikuwa kama tarehe 25. Ninatoka nyumbani, nikaa nimetoka, kuna kijiji wanaita Mwankuba hapa Kahama, kiko mbele ya Kagongwa vijijini.
Okay.
Sasa nilivyoenda kule kuna bwawa fulani la samaki, ni mkondo wa kutoka Ziwa Victoria. Kwa nilikuwa nimepeleka abiria kule, nikarudi na samaki wengi sana. Basi nikafika nikaanza kuwakarabati tu nyumbani hapo sasa, na wakaanga kaanga, namsaidia mama. Umeona? Kwa hiyo katika hali hiyo mara akatokea abiria.
Nyumbani hapo.
Pikipiki imepakiwa nje, mara huyu anapita, wewe ni boda? Ningesema hii ni boda. Sio boda.
Yeah.
Chapu na haraka wanavyosema watu.
Yeah.
Nikawasha mashine, huyo naye hivyo hivyo. Babu, why stand kubwa? Kuna gari hapo yani inatakiwa inikute, inatoka Bukoba inakuja kunipitia inaenda Dar.
Okay.
Na tiketi nishakata hii hapa. Kwa unaweza kupiga gia? Nikamwambia yani ni wewe tu. Sawa sawa.
Ehe.
Kwa mwanangu piga gia. Yaani mimi huwa siogopi. Yeah.
Ehe.
Sema basi mwanangu usiniambie punguza.
Eh.
Kweli. Na kweli mimi niko vizuri kwenye kupanga gia.
Eh.
Iwe gari iwe pikipiki.
Eh.
Bwana nikaendesha pikipiki ile kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Toka huko nyumbani kabla kuja kushika lami. Yaani pikipiki haihitaji honi, ukisikia tu unakaa pembeni inavyokimbia. Kwa ogopa njia za rough road, mtu anatembelea 90. Ni rough road za mtaani 90 na hazijamwegwa maalum, hizo zina mchanga tu, mara makorongo, mara nini, mara shimo ile hapa 90.
Mtu anatembelea 90. Eh. Eh. Eh.
Sasa lami.
Itakuwaje?
Hey. Kwa hiyo lami nilikuja kushika lami, pikipiki ikalaza mshale 120 huko.
Okay.
Na hapo sasa ni breki kidogo umepishana na kitu. Sasa tulivyokuja kuiacha tena barabara tunaingia mjini. Eneo lile lile nililopatia ajali mwanzoni kwa kugonga gari nyuma, nikagonga tena gari nyuma.
Eh, safari hiyo ilikuwaje? Ni kama vile ambavyo ulikuwa unataka ku overtake pia?
Hapana. Hapo sikuwa nataka kuovertake. Nilikuwa nimekimbiza spidi kubwa. Sasa na mimi unajua ukiwa dereva tunaendesha kwa kumwangalia mwenzio.
Eh. Kwa mbele.
Kwa mbele pia alikuwa spidi kubwa. Sasa ghafla kule ikakatisha bajaji akashika breki, mimi huyu hapa.
Ah.
Pa! Na penyewe nikavunja buti. Alafu gari aina ya laumu. Rangi ya silver ile ile.
Raumu tena. Eh. Ehe.
Sasa pale kilichotokea nikamwambia shuka haraka.
Eh.
Yule jamaa akamuelewa.
Eh.
Aliposhuka huyu ndugu anapambana kufungua mlango aangalie ni nani, mimi nikapita.
Pikipiki haikuanguka chini.
Haikuanguka na haikuumia.
Eh.
Haikuanguka na haikuumia. Kwa mimi nikapita. Sasa yeye akawa anajua aliyegonga yuko wapi?
Nyuma.
Nyuma. Kwa anafika kwa ambiwa unaona hiyo pikipiki inatembea hiyo? Hiyo ndio imekugonga.
Ah, okay.
Kakaingia kwenye gari. Kwa kaanza ligi ya pikipiki na gari. Na watu wengine sasa unajua ukikosea wanaunga kibao mpaka na pikipiki zimeunga.
Eh. Unanyiona wanakukimbiza au wanaangalia show?
Wanaifukuza. Wanakimbiza ukamate.
Eh. Waliambiwa wakukimbize?
Sijajua, yani huwa hawatokei tu viherehere kwamba jamaa yule anakimbia ndo amegonga, si huwa akosi. Kwa nikashangaa gari kibao zimewasha taa Pikipiki zinakuja honi za kutosha, nikasema sawa.
Mm.
Kwa sababu hapa mimi mpaka nione pikipiki imenipiga mkasi mbele ndo nitasimama.
Eh.
Kwa hiyo nikaanza ligi sasa. Tukatoka huko sasa kuja mjini kati.
Mm.
Mimi nikafika nikapita barabara la kushuka ambalo hutakiwi kupita kwa kupandisha.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nikapita mimi hilo, yani nikavunja sheria.
Mhm.
Sasa hapo nimelenga kuna uchochoro sio hapo nitakapofika nikakate kwa jinsi, yani hata kama niwe na speed yoyote lazima nipite pale.
Mm. Mm. Mhm.
Basi nikafanya hivyo kweli, mara nao jamaa wakavunja sheria wa kutosha.
Eh.
Tukaingia humo sasa ni vurugu, holi zinalia.
Eh.
Sasa bahati nzuri unajua ukiwa umekimbia na ukiwa unafuatwa na watu wengi, wale wa nyuma ndo wanaokusafishia njia. Kwa sababu lile kundi likionwa na watu, watu wengine wanakaa wapi?
Yeah. Mm. Mm.
Kwa pembeni. Kwa hiyo ndio hiyo ni advantage yako.
Yeah.
Kwa mimi nikatoka hapo nikaenda nikazunguka nikarudi. Kwa nilipita majengo nikarudi, kuna sehemu hapo wanaita mtaa wa Uhindini, nikashika barabara la Mhongoro nikarudi mjini.
Mm. Ukarudi mjini. Mhm.
Kurudi mjini nikapitiliza barabara moja hapo panaitwa Bijampora.
Mm.
Inaenda mpaka Bijampora nikarudi.
Mhm.
Nikashika barabara ya kwenda Kiinza.
Mm.
Kuna sehemu inaitwa Kiinza, sasa hiyo ni kuna kalami afu baadaye ni rough road huko mbele.
Mm.
Kaunga hiyo sasa. Nimebakiza sasa kama wanne.
Mm.
Pikipiki nilitembeza ndugu yangu, nilitembeza paka nakuja kuona sasa pikipiki hapa karibia.
Mm.
Unajua boda boda huwa tunatembea kwa kuangalia kilomita kwamba mafuta nilionayo yanaweza yakaisha baada ya kilomita kadhaa.
Okay. Mm. Mhm.
Sasa nikawa naona hapa
Eh. Aha.
ndani ya kilomita 5 mbele nitakuwa sina mafuta.
Eh.
Sasa hapo sioni mtu.
Watu waone ushawaacha.
Yaani sioni mtu.
Eh.
Na mimi sasa nikaa nawaza hivi ndo nisimame au wanakuja.
Mhm.
Kwa sasa kuna ile hali ya yani kuwa huna imani.
Eh.
Kwa nikaendesha pikipiki nikaanza hamna, hata kama wanakuja mimi nikiingia hivi saizi kwa eneo hili, na maana unaangalia nyuma ni zaidi ya mita 100 huoni kitu.
Mm.
Kwa maana nikiingia hivi hata kama wapo wanakuja watakuja wapitilize.
Eh. Eh.
Kwa inabidi mimi nikabidi niingie mchochoroni.
Aha.
Nikatulia humo. Sasa nakuja kutulia hivi kukaa, naona message tena.
Mm. Eh.
Utaelewa tu.
Message ya nani?
Ambaye imetoka kwenye lile kundi.
Ah.
Namba iliyotuma ni 666.
Ehe.
Sasa hapo nilikaa nikaa nawaza sasa.
Mm.
Fungu la 10 la kazi yangu ninatoa kanisani.
Mhm.
Ibada ninafanya za kutosha.
Mm.
Siluzi ibada.
Yeah.
Maisha yangu yote nimekukabidhi Mungu.
Mm.
Mbona hichi kitu hakikomi?
Kwa nini kinaendelea?
Ina maana nikamwambia Mungu, hivi ashumu Mungu leo tena hapa ningekamatwa?
Yeah.
Lakini ni baadaye nikiwa katika hali ya kulaumu hivyo,
Mm.
nikamwambia Mungu, lakini Mungu hata huku kufika hapa nilipo sio akili yangu.
Yeah. Mm.
Ni wewe umenisaidia.
Mhm.
Na wewe uliyeniwezesha mimi nikatoka huko na mpaka saizi niko hapa sijalipa, ni wewe.
Mm. Mhm.
Lakini nikarudi sasa jibu, mimi ni mtu ninayejulikana town.
Yeah.
Nyumbani kwangu hawezi yule mtu akatafuta watu watano wanne kwenye mavijio ya pikipiki asielekezwe.
Okay.
Mbali na hivyo, wale watu tu pale ambapo tumepatia ajali wengi walikuwepo wananifahamu.
Mhm.
Sasa hivi nilipokimbia huku ndio kweli nimeescape kabisa kabisa, sitalipa au ndo niliowaacha nyumbani wataingia answerable kufanya kulipa haya majanga niliyosababisha.
Mm.
Nikamwambia Mungu, husika katika hili.
Mhm.
Husika katika hili. Sasa hapo nina pikipiki yangu ya mkataba.
Mm.
Nilichokifanya nikaamua kurudi.
Mm.
Baada ya kugundua kabisa kwamba huku nilikokimbia nimekimbia mimi sawa, lakini bado kama swala linalenga kulipa mimi nitalipa.
Mm. Aha.
Ikabidi nirudi. Kuja kurudi, nikarudi mpaka eneo la tukio nilipopatia ajali.
Mm.
Kakuta watu wamesambaratika.
Mm.
Kumbe maeneo yale jamaa alikuwa si ameweka watu, utakaponiona muda sio mrefu.
Mm. Mm.
Yaani nikaa nimetoka sasa nakuja mjini. Mara nikakutana na ile gari niliyoigonga.
Mm.
Akanijua, akageuza faster faster, kaja akanipiga mkasi, mimi nikasimama.
Mm.
Nikamwambia bwana, nini shida?
Si nimerudi mwenyewe, ulikuwa umeniona wewe. Unajua mimi nimeenda kusimamia wapi? Si nimeamua kurudi.
Okay.
Kwa hiyo kinachofuata hapa sio kufyumu. Mimi nimerudi tuongee. Jamaa kaka kaniangalia sasa, kaa ni designer nataka kama kupigana. Nikamwambia eneo hilo unalotaka kulianzisha uwe vizuri nalo, kwa sababu usije ukakurupuka kwa mtu ambaye hunijui, na mimi siko hapa kwa ajili ya nini? Ya shari. Nataka tu tuongee, tuelewane, yaishe. Sasa nikamwambia eneo hilo sasa unapotaka kulifanya uwe na uhakika na jambo hilo.
Ukamtahadharisha. Ni kweli uko vizuri?
Niko vizuri.
Ushakupiga ngumi?
Ya, mimi nimejifunza funza mafunzo hayo enzi huko. Kwa hiyo
Au ulikuwa mkwara?
unajua unapoongea kitu mtu usiongee kwa kujifurahisha, ongea kitu unachokiweza.
Okay.
Kwa hiyo kweli eneo hilo bwana, mimi huwa niko vizuri mpaka sasa. Sema haka ka unene unene nini ndo ni kama vile unakuwa na wasiwasi kidogo ile kuzunguruka vizuri, lakini eneo hilo niko vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo nikamwambia, akaendelea kung'aka watu sasa wakaanza kujaa. Nikamwambia basi mimi nipaki pikipiki yangu, alafu wewe uamue unachokiamua. Ila mimi niko hapa kwa ajili ya kutatua jamu niliyokusababishia kwenye gari. Sasa watu wakasema sasa huyu naye si nini? Wewe mwanangu, hebu washa pikipiki ondoke. Wewe utampata wapi mtu amekugonga afu anakwambia tena vizuri hivi unaanza kuleta ujinga. Sasa watu wakamchenjia.
Okay.
Wale watu pale. Sasa walivyomchenjia ikabidi ashuke sasa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa jamaa yangu, kwani ulikuwa unasemaje sasa? Nikamwambia sasa mimi sina la kusema kwa sababu mimi ndio nimegonga, niliyekugongea ni wewe. Wewe ndio unatakiwa useme, alafu nione kama mimi unasema kunikomoa au unasema kwamba yaishe kweli. Kwa wakati hujasema na wewe useme kama ile kusema tumalize jambo. Usiseme kunikomoa. Kwa utakaposema kwa kunikomoa tutafanya jambo liwe refu. Na kumbe lilikuwa dogo. Yule naye jamaa kama mimi sina la kusema, basi hebu aongee tu yeye. Ongea mwanangu, watu wakasema ongea tu mwanangu. Kama basi mimi cha kufanya mimi huyu ndugu nimtafutie tu 270,000 ya kutengeneza gari yake. Maana ile gari yenyewe haikushuka kioo.
Okay.
Ila kilivunjika. Ila kilikuwa bado kipo. Na kreki zile za kutosha.
Kiliweka nini ile wanaita crack nini?
Na ile buti pia hapa kwa chini iliweza kuumia, sijapokuwa sio sana. Alafu ikashuka na indicator, yani taa za nyuma zile indicator si nini za breki, moja ilishuka.
Na okay.
Akasema sasa jamaa akasema sasa hii tena anasema ya kunitafutia.
Sio ipo.
Ingekuwa anasema ipo, mimi nilikuwa namuelewa huyu. Sasa ya kutafuta anatafuta lini sasa? Basi nilichokifanya nikamwambia hivi, kwa sababu mimi hela saizi sina na mimi sikujua kama nitapata nini ajali. Sasa cha kufanya nikamwambia vile vile twende naye huyu garage, mimi nikaache pikipiki yangu kama dhamana, afu nitafute mimi hela. Baadaye nitampelekea. Sasa nikamwambia bwana, huyu jamaa hana makuu wewe, hebu. Akaanza kugomba gomba pale. Akasema hivyo utampata wapi mtu wewe anaongea maneno kama haya? Kwanza jamaa alikuwa ameshaenda. Mara wakaanza kutokea sasa wale maboda boda ambao nimewakimbiza. Sema huyu jamaa mmempataje huyu? Katukimbiza huyu mpaka si vijijini wapi, mpaka tukaanza kuishiwa mafuta. Tukasimama kuanza kumiminiana ya kurudi.
Ehe.
Nyie si mnaendesha pikipiki tu, sio madereva wa hivi vyombo. Sasa watu tunaendesha pikipiki, unapoanza kwenye ligi kama zile, kwanza unatoa habari ya kifo. Yaani unachojua wewe ni kwenda tu. Kitakachotokea mbele kama ni mtalo ndo utawazia hapo kwamba napitaje kwenye huu mtalo. So unaendesha huku mara unashika breki. Basi tukaongea ongea kama kuchambiana hapo, si unajua mambo ya kwenye vyombo kila mtu anatambia mwenzie. Lakini siku zote aliyeshinda ndo anaonekana anasema ukweli.
Yeah.
Basi tukakaa jamaa pale akaanza kugomba gomba tena, watu wakamsakama. Kabidi tena awe mpole, tukawa tumeondoka naye kwenda kwenye gereji ile ile. Sasa niishajenga na kauzoefu sasa.
Na pale.
Nikamwambia jamani, kama kawaida yangu, spidi zangu bwana ndo mimi zinakuwa zinaniponza. Mteja mwingine huyo hapa ishamharibia kule kule gari ile ile na rangi ile ile. Tunafanyaje sasa?
So pale walichoniambia sasa fanya hivi. Kioo kipo sehemu used. Andaa 60,000. Sawa.
Hapo unaongea na yeye yupo au umeongea pembeni?
Amna. Mimi nimeenda, mimi si nimempeleka nimtengenezee gari. Kwa mimi ndo bosi mwenye gari.
Okay.
Kwa hiyo nikaa naongea nao jamaa wale ofisini. Tukaongea na fundi pale akaniambia andaa 60,000. Una shilingi ngapi hapo sasa? Hapa mimi na 30,000. Kwa ina maana kwenye ajali ya kwanza kwa na 20, kwa hii ya pili nikaongeza 10.
10.
30,000 ilete. Nikampa jamaa, akapiga simu. Kioo bana nini nini kipo sasa. Ikifika tu mida fulani pale ambapo watu tunafukuza watu mle garage usiku usiku ile unakileta garage.
Okay.
Alafu ulete simu, wanaita si ni lesi mashine. Kuna kitu kinaitwa lesi mashine kinachotumika kunyosha vitu kama mashoka hapo na manini. Uje na ile lesi mashine tuje tunyoshe, kuna gari moja hapa. Jamaa yetu yule amekurupua tena. Yupi? Ah, yule wa siku zile yule. Basi kweli nikaacha ile hela. Kesho nakuja kurudi gari imeshavishwa kioo, lile mlango lango limenyoshwa, laba zile zilizokuwa zimepasuka si walitoa wapi, wame replace zimekaa vizuri, kwa imebaki kupigwa rangi.
Yeah. Okay.
Sasa hicho kifanya kwamba ngoja tuzungukie gereji zote za Kahama kutafuta rangi. Na rangi hatupigi pote, tunapiga tu eneo lililoumia.
Lililoharibika.
Alafu hii indicator hii tutajua namna gani tutatafuta hichi kioo, maana barubu na lile liholder lilikuwa lizima.
Yeah.
Kwa hiyo kwa limevunjika ni lile likiora nyuma la kwenye tu indicator tule.
Okay.
Kwa tukaendelea, nikapambana, nikatafuta hela, kaenda nikakopa sehemu 270,000 ile hela. Kwa nikaenda nikakuta wale jamaa wameshapata lile likiora la kataka indicator kale limeshafungwa.
Aha.
Halafu rangi wamepata yani ni aina moja. Kwa zilikuwa zimetakiwa mbili zingine. Ile ya kwanza si ulikuwa unahitaji majina, mimi nimeyasahau. Na ya pili kuja kuwa ile ya tatu sasa ambayo inakaa ile ya silver ile.
Yeah.
Kusema sasa hizi mbili tunatakiwa tutafute tena sehemu ambapo tunaweza tukapata, hata kama labda ilitumike ikabaki kiasi, basi ikigoma sana tunafoji. Sema sawa, tafuta tu namna gani jamaa hii usije akatusumbua tena mtakapopiga. Sisi ndio mafundi na hapa wewe tunatenda msaada, lakini tukisema tukukazie unalipa vile vile kama mwanzo.
Okay.
Sawa, nikawaachia laki. Sasa hivyo waachia laki, nasema aya, umemaliza, tulia. Kwa sikujua rangi ilitolewa wapi.
Yeah.
Nikuja kupigiwa, bwana njoo mkabidhi gari, mpigie simu aje. Kusema ngoja nifike kwanza. Nikafika pale, nikafunguliwa pikipiki yangu kwanza kwenye cheni. Gari pale iko safi, huwezi kuijua, iko vizuri, unaona.
Iko vizuri.
Kwa tukio hilo nalo likaa liko hivyo, limeenda limeenda, lakini mwisho siku tulivyomalizana naye yule ndugu, nikawa nimechukua pikipiki kwenda kuanza maisha mapya mtaani, unaona.
Okay.
Hapo sasa nina kama na 150,000.
Katika yale uliokopa.
Ehe, kwa nilichokifanya nikaenda nikalipa hela kwa mwenye pikipiki, madeni yote niliyokuwa nadaiwa, nikabaki sio nadaiwa kama 80 hivi. Ilikuwa ni kama wiki moja na siku imepita.
Yeah.
Basi nikawa ni mfanyakazi mwaminifu. Kwa nikaendelea sasa na kazi ile ya boda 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 hivyo hivyo. Sasa nikaingia nikatafuta hela, nikaenda kanisani nikampa mchungaji kwamba bwana, kuna hela hii hapa mimi nakumbuka ilikuwa kama 5,000, kwamba ninaomba basi uiombee pikipiki yangu hii ili inikubali. Nilichogundua pikipiki nilikuwa naendesha huku mimi ilikuwa hainitambui, kwa yani hatukuwa tumepatana nayo, kwa sababu ninamaanisha hivi, yani automatically lilikuja wazo kwamba hichi chombo ninachokitumia mimi sina undugu nacho, yani ni kama kwamba hakijanikubali.
Kivipi yani? Unamaanisha nini?
Unajua hivi vyombo pia unapokipata tafuta namna ya kujiungamanisha nacho, yani kiwe ni ndugu yako. Kuna wakati mwingine unaweza hata unakimbiza unatokea tu uoga. Kwa mfano baada ya kutoa ile hela nikikimbiza spidi zangu zile, Inatokea tu ni kama unaiogopa hiyo spidi. Sasa ile unaiogopa spidi hiyo ukipunguza tu unakuja kushangaa kabisa, kweli ningekuja na spidi zangu hapa ningepata ajali.
Okay.
Kwa mfano kama siku moja nikawa nimechukua abiria saa 4 ya usiku, maana nilikuwa naendesha pia mpaka na kesha.
Aha. Yeah.
Mtu yule akaniambia nipeleke Kagongwa, nikamwambia 20,000 usiku. Akasema sawa, twende. Sasa hiyo cha mno tembea.
Spidi.
Sasa nikaa nawaza hawa watu wanaoniambiaga kutembea hawa wananileteaga jam. Akasema lakini saizi ni usiku, barabara ni jeupe, mita 100 naona. Sasa nilikuwa nimeweka tafu nikafunga na tu spotlight, mwanga ukawa ni mkali. Kwa hiyo ikifika usiku nawasha haka ili kae kanasafirisha mwanga mdogo mbali kabisa.
Yeah. Okay.
Basi kaanza kweli na spidi ni kama 50. Jamaa ananiambia mwanangu, mimi nawahi, kuna mchongo kule. Sasa tukiwa tunaenda, tukiwa tunaongea requestly, jamaa kaanza kutumia command. Mwanangu, sasa sikia, utafanya kila ninachokuelekeza. Ninachotaka mimi ni unifikishe Kagongwa kwa wakati. Sasa mimi nakwambia na ushanitoa sehemu za pikipiki zingine. Unategemea inafanyaje sasa? Na wewe kukimbiza utaki.
Okay.
Nikamwambia hilo sio kesi. Kuna wakati mtu akikwambia kimbia, nikamjibu tu kwa lugha laini. Huwezi tu kukurupuka na spidi 100. Kwa yani utakuwa unaenda, anapoona yeye haizitoshi hizo spidi unaongeza.
Yeah.
Ila kwa kuwa wewe nimegundua unazitaka zile zile, tulia huko nyuma sasa.
Yeah.
Kwa nikachochea pikipiki nikatembea. Sasa kuna sehemu kuna ka center, ilikuwa ni usiku sasa kama saa 5. Kuna ka center. Nilivyokaribia kama bado mita 100, yani moyo ukagoma kupita na ile spidi pale.
Okay.
Nikapunguza. Sasa ile napunguza bado sasa pikipiki iko kasi, ila imepungua pungua. Mara inachomoka tera ya punda. Uchochoroni inakatiza rami, iende ng'ambo nyingine.
Kuna punda au yuko tela yenyewe?
Ya, ina mtu na inavutwa na punda.
Okay.
Naona sasa. Kwa inakatiza, nikasema hapa. Hapa. Ina maana ningekuja na spidi zangu hii isingeniwahi kupita, maana yenyewe iliwahi kupita.
Okay.
Aidha tungekutana nayo au ingeniyumbisha, ningeenda kula hata ukuta au mti.
Yeah. Wow.
Nikaogopa sana.
Okay.
Lakini jamaa, mwanangu, ya twende. Basi tukaendelea, tumeenda, tumekaribia Kagongwa, kuna eneo fulani huwa wanasimama matrafiki usiku ile. Sasa nilipokaribia lile eneo, moyo tena ukagoma kuingia spidi. Kagongwa ndani. Nikaanza kupunguza. Nimefika tu tumesimama pale.
Eh.
Anakatiza mnyama pori bwana, simjui jina muda huo. Sasa kwa spidi nilizokuwa nazo mwanzo, aidha tungekutana naye, maana alinipita ni kama hatua 20 kutoka pale nilipokuwa mimi, pikipiki ipo yakakatiza kule, na alikuwa mkubwa.
Eh. Eh. Okay.
Kwa probability ya kuweza kudondoka ilikuwepo, ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa.
Kwa hiyo nikiwa nimeshusha yule abiria, nikasema niangalie saa ngapi, nakutana na message, una bahati.
Bado wapo. Wana wewe.
Yani tulitaka kabisa yani leo hii ungeishia huko mabarabarani, kuja kuokotwa asubuhi wewe. Nawaza sasa hapa nipo Kagongwa, natakiwa nirudi wapi?
Eh.
Kahama. Na barabara lile lile ambalo nimeambiwa na bahati ndio natakiwa kulipitia. Hata kama nikigeuza barabara, lakini si wanajua huyu yuko Kagongwa anatakiwa arudi nyumbani.
Yeah.
Sasa inakuwaje hapa kwenye kufika nyumbani? Nilikuja na spidi 10. Nilikuja na spidi 10.
10. Ako unatembea hivi.
Yaani ni hivi mdogo mdogo, tena na mkono mmoja.
Eh. Eh.
Mara yani ni kama vile nataka na kuzima. Unarudisha kupunguza gia, unaendelea.
Eh.
Paka yani hapo breki ya mwisho ilifanyikia nyumbani, ndani na kulala kabisa.
Eh.
Na kesho sikutoa pikipiki. Kasema sasa hiyo 20,000 hii niliyoipata hii ni hela ya siku hizi mbili kwa bosi.
Mbili. Eh.
Pia naona kesho nina relax.
Okay.
Kwa zile hela ambazo nilikuwa nimepatapata kuanzia asubuhi mpaka hiyo jioni na usiku kabla ya hiyo dili la 20,000. Ila ikabidi niweze kutumia maisha mengine nyumbani pale.
Na unajua hizo kazi zetu tunatumia huku tu tunatunza, kwa sababu unapopewa mkataba kila kitu ni kwako.
Yeah.
Pikipiki ikiharibika ni wewe, imeisha tairi ni wewe, umemaliza shock hapo na vitu vingine, yani kiufupi services zote zinakuwa juu yako.
Ni wewe. Okay.
Basi nikasema sasa hapa, nikampa mama kiasi fulani cha hela na ikabaki hela nyingine, nikamwambia hii itunze
Mm. Yeah. Mm.
ya matumizi.
Okay.
Sema hii hapa naenda kuiweka kwenye account.
Mm.
Basi kabeba kama shilingi 13,000. 10,000 nikaja nikaenda kwenye mawakala wa benki, nikaidump benki.
Mm. Okay.
Kabakiza 3,000 ya maisha madogo madogo sasa huko kazini.
Mm. Mhm.
Na siku hiyo sasa of course nilikuwa siko kikazi vile.
Mm.
Kasema ngoja tu niende nikaoshe pikipiki nirudi nyumbani.
Okay.
Basi nikaosha pikipiki ikang'aa, nikaa narudi nyumbani sasa.
Mm. Mm.
Sasa nile nimekaribia nyumbani nikakutana na kundi la watu.
Mm.
Ni mchana tu kama saa 9 alasiri.
Mhm. Eh. Mm.
Kundi la watu wana mabegi. Sasa katika mabegi haya wanasafiri huyu.
Mmoja.
Anasema ninaweza nikazipata gari saizi za kwenda Mwanza.
Mhm.
Nasema gari zipo lakini sasa zinaondoka saa 11 au saa 10 na dakika za mwisho mwisho ndo ratiba ya gari, sio saizi.
Ehe. Mm. Mm. Ndio.
Alivyoangalia akaona ni kama vile lisaa bado. Kwamba nilikuwa naweza nikapata wapi gari ambapo nikifika tu naweza nikapata gari. Nikamwambia dadangu huko ni mbali, ila papo ni Tinde.
Mhm. Mm.
Kwa kule ukifika, yeye ni barabara kubwa, gari zinatoka mikoa mbalimbali huko zinapita kuelekea Shinyanga, Mwanza ni nyingi.
Yeah.
Au tu nikupeleke stendi ukasubirie gari zipo.
Mm.
Sio kwamba gari hazipo, ila sema tu muda wa kuondoka ndo haujafika.
Mhm.
Akasema a, kwani mimi wewe kunipeleka Tinde shingapi?
Eh. Ehe.
Sasa muda huo sasa niko nimesema sifanyi kazi leo.
Anakuuliza. Na Tinde ni mbali.
Na Tinde ni mbali.
Ehe.
Kwa mchana tunapelekeaga 20,000 au 10 na kitu.
Eh. Mm.
Nikaropoka.
Mm.
Dada kule. Hii kulingana na mafuta hivyo panda labda 25,000.
Mm.
Sasa sikia kaka, ngeuza pikipiki.
Mm. Mm.
Sasa muda huo usiku wa jana nimenusurika.
Yeah. Eh.
Na hapa huyu naye anayeniambia inaonekana ni mtu ambaye ana haraka kufika wapi? Mwanza. Ina maana spidi zake atahitaji zile zile ambazo mimi ninaziogopa.
Mwanza. Eh. Eh.
Basi tukaanza safari kweli kama masiara,